Wakati draw ya hatua ya mchujo ya Kombe la Shirikisho Afrika ikipangwa kuchezeshwa leo saa 2 kamili usiku jijini Cairo, Misri, presha inaweza isiyo kubwa kwa wawakilishi wa Tanzania Yanga kutokana na kuepuka kupangwa na vigogo Enugu Rangers ya Nigeria, Hassania Agadir, RS Berkane zote za Morocco, Zanaco ya Zambia, Djoliba ya Mali pamoja na El Masry ya Misri. Kwa mujibu wa CAF, Yanga imepangwa chungu A, hivyo atacheza na moja ya timu kutoka chungu D ambazo nyingi sio timu tishio katika mashindano ya katika club barani Afrika. Yanga inaweza kupangwa na moja ya timu 10 kutoka chungu D lenye timu za DC Motema Pembe kutoka DR Congo, Bandari FC kutoka Kenya, Triangle United kutoka Zimbabwe, Bidvest Wits na TS Galaxy kutoka Afrika ya Kusini, SIFC kutoka Benin, FC San Pedro kutoka Ivory Coast, Paradou kutoka Algeria, Pyramids FC kutoka Misri na Proline kutoka Uganda. Kitendo cha Yanga kupangwa katika chungu A katika upangaji wa draw hiyo leo kinaifanya ikwepe kukutana na timu sita ambazo zinaonekana ni tishio katika kombe la shirikisho kutokana na historia ya kufanya vizuri katika mashindano ya Afrika, uzoefu wa mechi za kimataifa pamoja na uwekezaji ambao wameufanya. Kwa mujibu wa utaratibu wa uchezeshaji draw hiyo ambao umetangazwa na shirikisho la soka Afrika CAF, Yanga inapangwa kwenye chungu cha kwanza ambacho kitakuwa na kundi la timu 9 zilizotolewa kwenye ligi ya mabingwa Afrika, ambapo nyingine ni Asante Kotoko kutoka Ghana, Enyimba kutoka Nigeria, Gor Mahia kutoka Kenya, UD Songo kutoka Msumbiji, Horoya AC kutoka Guinea, KCCA kutoka Uganda na mshindi wa mechi baina ya Zamalek ya Misri na Generation Foot ya Senegal. Mtazamaji wa Kidanistars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usije kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Kote huko tunajulikana kama.